Subscribe Mwananchi Digital.
Yanazungumzwa mengi kabla ya mchezo wa leo wa robo fainali kati ya Simba dhidi ya Azam. Nipo na mashabiki wawili kama unavyoona, kajichora rangi sio?
Yeah.
Louis nani?
Louis Mikeson.
Louis Chama Wawa na jamaa yangu hapa naye. Bana, kwanza mtajitambulisha alafu then mtazungumza hiki ambacho kimetokea kwenye mchezo. Unaitwa nani?
Naitwa Santana Azam.
Bana, imekuwaje kwanza tuambizane mpaka mmepoteana, Simba wanatawala dakika zote za mchezo.
Game ilikuwa mzuri, lakini kwa ubazi wetu sisi kwa mbaya, kwa sababu kocha alivyokuwa kaingia, aliingia ili ku defense. Sasa kwenye ku defense mechi kama ile pale akikopo kawaeka mawinga, kaanzisha kina nani Dinado, alikuwa kawaeka, lakini mwisho wa siku yeye hajawaeka, tume defense, lakini timu yenyewe mawinga alikuwa kawaeka, yote hana speed. Kwa hiyo tumesababisha kupoteza game.
Lakini Chirwa ameshindwa kuonyesha makali yake. Chirwa yule ambaye waga anawatingisha mabeki leo ameshindwa kuonyesha kabisa.
Hamna, kawaida tu, si unajua mechi za nyezi, afu si unajua Simba masuala yao yale ya nani nyuma panzia wamefunga wachezaji wote, lakini kawaida tu. Lakini hawana mpira sana, kawaida tu.
Bwana, unamsikia? Unaitwa nani kwanza?
Nimemsikia, mimi naitwa Shobia.
Anasema kwamba mmefunga nyuma ya pazia.
Hatukufunga nyuma panzia, isipokuwa kwanza unajua timu unapoingia kukabiliana nao lazima uheshimu. Azamu cha kwanza kutuheshimu, walituletea dharau, na hii yote dharau walijiamini sana, na ndio maana leo hii tumewaadhibu. Na hii kuadhibu kwao kutokana na msemaji wao alituletea maneno machafu. Tumechukua ubingwa wa kupewa, sasa tumemzilishia sisi ubingwa hatujapewa. Tumemkunguta yeye na tunamfuata Yanga.
Bwana wewe.
Ya, tunamsubiri Yanga, tunamtaka Yanga.
Maneno. Wamewaona unajua kule.
Tunawataka hao. Na tumewaona wanafiki wetu wamekuja na wanaondoka na aibu wale kule.
Shaona na wanaondoka na aibu. Aibu.
Bwana, ilikuwaje kwaje? Hebu tuambie ilikuwaje kwaje mpaka ukafikiria hii midude kujipakaza na mlipakaziana ambayo inakuwaje?
Yani hii kuchora sio mara ya kwanza.
Mtaalamu wetu artist wetu anaitwa HP.
Kuchora sio mara ya kwanza, si tushakuja hapa uwanjani zaidi ya mara 15 tukiwa hivi.
Kila mkija na wote mmetoka safari moja.
Lazima tuwe hivi kama unavyotuona.
Wote tunakaa mtaa mmoja, rafiki yangu mtaa mmoja.
Wapi wapi?
Morogoro, mtaa wa Karume.
Bana, kwa mmeifungia safari game.
Ndio.
Basi sio mchezo.
Haina noma.
Hadi mechi ile, hadi mechi ile tufungwa na Yanga goli 1-0, sisi tulikuwepo uwanjani, nadhani mmetuona tumelia sana. Umeona? Nimelia, nimeumia sana katika mechi nilizoumia, japo ni ile pale. Nimeumia sana mechi ile. Yanga anatufunga goli 1. Yaani mimi najua sio kufungwa, sio tatizo, ni kulia kufungwa. Bwana nifunge tena na Mtibwa mambo ya City. Fungwa na Yanga, Yanga timu mbovu. Yaani Tanzania ukiongelea timu mbovu, Yanga namba 1. Mimi nakwambia. Angalia mpira wa jana uliocheza mpira anabutua, hamna kitu anabeba beba refa anaweka. Ila mimi nashukuru, namshukuru refa. Nikimuona mwambieni aje, nampa hela 500,000 cash kwa alichotufanyia jana.
Wamewaletea mtu.
Wametuletea mboga yetu, tunataka siku nyingi sana mboga yetu.
Mboga, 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 mboga.
Wali ile mechi ya tarehe 4 wamesema, oh, ile sare sijui ataipataje ile tarehe 8 ile. Sare sijui ataipataje, wameipataje sare? Sasa wamejipendekeza tena. Sisi tunapiga. Bora Azam anatusumbua kuliko Simba. Hapa utaona. Mambo yatakuwepo hapa utaona. Yaani wamejileta wenyewe. Yaani unajua mwanamke anavyobembeleza ndoa? Ile ndoa anavyobembeleza umeona? Sasa mimi ndio nakwambia. Yaani pale wenyewe watakuja.
Bana, ngoja nimalizie na jamaa. Kwa namna ambavyo umeiona Simba, umekutana nayo, mziki wao umeuona, na kwa namna ambavyo umeiona Yanga kwenye mchezo wa jana, unafikiri nusu fainali ni Simba ama Yanga ambaye atapata tiketi ya kwenda fainali?
Au mechi zao siku zote mechi za dabi zinabadilika. Kwenye dabi hata timu ikikuwa mbovu inakuwa mzuri. Alafu hao dabi zao mara nyingi sana wanaamini mambo yao ya kupapa na ungo. Kwa hiyo yaani hajulikani anashinda nani. Lakini kwenye timu Simba ipo vizuri. Lakini pamoja na hapo kwenye dabi siku zote kama unavyoona Ulaya Manchester na Liverpool tunavyokutana, hata anavyokuwa mbovu lakini mwisho wa siku mtu anakuwa mzuri. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sijui, ila nitaangalia tu mechi anaoshinda basi hata wakajiandaa vizuri.
Shukrani.
Poa.
Subscribe Mwananchi Digital.